Qala idha aradtu hifdha wajhin jadidin fi yawmi ghadin fakaifa af'al, ikiwa nitataka kuhifadhi kwengine sasa wajhu mwingine mpya, yani sehemu nyingine mpya, siku ya pili vipi nifanye? Umehifadhi zile aya 8, unataka kumalizia Jumaa nini, suratul Jumaa, unafanya vipi mbeleni? Au iko na sura nyingine yoyote? Idha aradta an tahfadha alwajha alakhara, ikiwa utataka kuhifadhi siku nyingine, fil yawmi tali, katika siku ya nyingine, faqabla an tabdaa, intabih, faqabla an tabdaa fi hifdhi alwajhi aljadid, kabla ya kuanza kuhifadhi sura nyingine, sehemu nyingine, bitariqati allati dhakartuha lak, kwa njia ile ile ambayo nimekutajia. Iqra alwajha as-sabiq, soma ile ya mwanzo, hifdhan, kwa kuhifadhi, min awwalihi ila akhirih, mwanzoni mwake mpaka mwishoni mwake, aya 8 20 mara 20. Kwa itakuwa peji moja kwa kikao, vikao viwili, kikao cha jana na kikao cha leo, nimehifadhi mara ngapi? Mara 80. Nimerejea ile kila aya mara 80. Liyakuna hifdhu alwajhi as-sabiq rasikha, ili iwe hifdhi ile ya sura ya mwanzo iliyotangulia rasikha, imedhibiti. Thumma intaqil ba'da dhalika ila hifdhi alwajhi aljadid ala at-tariqati allati dhakartuha lak, kisha hamia baada ya hilo katika hifdhi nyingine mpya katika njia ambayo tumehitaji. Sasa tukifungua suratul Jumaa mathalan, suratul Jumaa ukifungua kuna aya 8 za mwanzo, min yusabbihu lillahi ila qul innal mauta alladhi tafirruna min, sio? Kifungua peji ya pili inaanza ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salah, lakini imemalizia tuna aya 3, aya ya 9, ya 10 na ya 11. Halafu chini kuna aya 4 za suratu Al-Munafiqin au Munafiqun, idha jaaka almunafiqun, aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya 4. Hiyo peji itakuwa imemalizika. Kwa tuna aya ngapi hizo? Zitakuwa ni aya 7. Sisi uwezo wetu kuchukua ni peji moja. Kwa tutasoma aya 3 za Jumaa kuzimalizia, sawa? Jumaa kuzimalizia kila aya mara 20, kisha kwa pamoja mara 20. Kisha nakuja kusoma Munafiqun aya 4, kila aya mara 20, kwa pamoja mara, kisha nitachukua kuanzia peji mwanzo ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya bis-sala mpaka aya ya mwisho ya aya ya 4 ya suratul Munafiqun, wa idha ra'aitahum. Nachukua hizo kisha wasoma kwa pamoja mara 20. Tutakuwa tumeshamaliza Jumua, nishaianza Munafiqun kwa siku ya pili. Sawa? Unakariri vile vile ambavyo sisi tumesema unakariri. Sasa nishahifadhi tayari peji mbili ninazo, shakuwa tajiri na peji mbili. Kaifa ajma baina alhifdh walmuraja? Tujalie sasa ushahifadhi pakubwa, kwenda hali alhamdulillah, nafasi imekuwa nzuri na spidi imekuwa nzuri na kushajishana, hujawahi kughibu kuhifadhi, kila siku unahifadhi na unasikilizwa kama ambavyo tueleza mbele. Alhamdulillah, akhadhta shay'an adhima min alqur'ani alkarim. Kaifa ajma'u baina alhifdhi walmuraja'a, vipi nitaweza kukusanya baina ya kuhifadhi na kufanya murajaa? Sasa tukisoma mpaka mwisho utajua kwamba ulale saa ngapi uamke saa ngapi. Twende mbele kwanza. Alhifdhu la yarsukhu illa bilmurajaa, hifdhi haiwezi kudhibitika, yani kumakinika, isipokuwa lazima ufanye murajaa. Waman hafidha alquran alkarima, na aliyehifadhi Quran alkarim kamilan, yote, biduni murajaatin, pasina kufanya murajaa, wa arada arrujua ila ma hafidhahu, Na akataka kurejea kile alichokihifadhi, fasayajidu nafsahu, ataikuta nafsi yake, qad nasiya ma hafidha, amesahau alichokuwa amekihifadhi. Watariqatu almuthla, na njia bora zaidi, an tajmaa baina hifdhi alquran, kukusanya baina kuhifadhi Quran wa murajaatihi, wa dhalika biittibai alkhutuwati taliya, nayo ni kufuata hatua zifuatazo. Tunadhibiti sasa hatua za ku cha kwanza, qasimi alqur'ana ila thalathati aqsam, igawanye Qur'ani makundi matatu. Kullu asharati ajza'in qism, kila kumi gawa katika vigawanyo vyake. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, min surati nnasi ila surati al-ankabut, kutoka suratu nnas mpaka Ankabut. Alqismu athani min surati al-Qasas ila surati Yunus. Alqismu thalith min surati at-Tauba ila surati al-Baqara. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya, leo tunaanza tunasoma, si ndio? Leo siku tunaanza kuhifadhi biidhnillah, sawa? Tunahifadhi vipi? Tunakwenda kuhifadhi, tunalengesha kismu cha kwanza, naanza kuhifadhi kuanzia Suratun Nas ila al-Ankabut. Hiyo ndo tageti yangu, napambana nayo. Naanza An-Nas mpaka Ankabut, nakwenda nayo. Nanielewa? Haina maana kwamba ukahifadhi leo zote hizi, ina maana kwamba kama nitachukua miezi mitatu minne mitano kwa tariki yangu hii, lakini nakomea kwenye Ankabuti kwanza, kama wataeleza yeye mwenyewe. Sawa. Kwa msahafu wangu nimeweka alama kwenye Al-Ankabut kwamba njia safari yangu naianza itakomea kituo cha kwanza kwenye Al-Ankabut, na kismu ya kwanza. Kwa kitu cha kwanza tunagawanya Qur'ani katika vigawanyo vitatu: An-Nas ila Al-Ankabut, Al-Qasas ila Yunus na At-Tauba ila Al-Baqara. Al-Fatiha hajaingiza, sawa, sababu Al-Fatiha inahifadhika yenyewe tu basi. Kila mmoja akishahifadhi sura tu Al-Fatiha, lakini inawezekana ukaisahau, sio? Siku naingizwa kibla hujawahi kuingia. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi kitaba. Sura Al-Fatiha umeanzia na aya hii. Inatokezea kwa sababu ya hofu. Naam, nukta ya kwanza tushajua tumekasim. Nukta ya pili, idha hafidhta fil yawmi wajhan au wajhain, ikiwa umehifadhi kwa siku wajhan, yani sura moja au mbili, yani peji moja au peji mbili, kama ni asubuhi wajhu moja na jioni wajhu mwingine, tegemea na tutayari kisha rakiz katika kuhifadhi. Faraji kulla yawmin, rejea kila siku, arba'ata awjuhin hatta tahfadha asharata ajza, rejea kila siku arba'ata awjuh, mara nne mpaka uhifadhi juzuu zote 10. Utaratibu uko vipi? Nimehifadhi An-Nas, la tuchukue hii sura yetu Aljumaa, sawa, aya ya kwanza mpaka aya ya 8. Kisha siku ya pili ilikuwa ni kuanzia aya ya 9 mpaka aya ya 4 ya sura Al-Munafiqun. Siku ya tatu ikawa ni Munafiqun kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 11 na kuendelea hivyo hivyo. Jitahidi upange muda sasa, kuna muda wa kuhifadhi mbali na muda wa kufanya murajaa kile ambacho umekihifadhi. Sawa. Kila siku lazima ukirejee, kila siku kirejee. Faraja kila yaumi arba'ata awjuh, peji 4 za ile hifadhi yako. Mimi nimehifadhi juzuu moja ya Amma, sawa. Nikifungua juzuu ya Amma utanifahamu ikiwa kuna msahafu sijui, lakini nafungua juzuu ya Amma afu tena Takufahamisha juzuu ya amma. Tumeanza huku chini. Peji ya kwanza ni qul huwallahu mpaka an-nas. Peji ya pili ni al-kafiruna mpaka al-masad. Peji ya tatu ni Quraish mpaka Kauthar. Peji ya nne ni al-Asr mpaka al-Fil. Peji ya tano imeanza kipande cha suratu al-Adiyati mpaka kumalizia Alhaakum Takathur. Sasa wewe usizidi kwa siku peji nne na maelezo ya hapo. Yaani kila siku soma, irejee hizi peji nne kila siku, zirejee peji zako nne kwa ile juzuu 10 za mwanzo ulizozilengesha. Kila siku zirejee peji nne kila siku ya Allah, hakikisha hizo zirejee peji nne, kwa maana ushachukua juzuu, una sehemu umeshahifadhi juzuu. Katika juzuu 10 na juzuu tatu, sawa? Katika juzuu tatu kila siku rejea peji nne. Leo peji nne hizi tu, kesho peji nne za mbele, kesho kutwa peji nne za mbele, unazimaliza, urejea tena hivyo hivyo, urejea tena, urejea tena, huku unaongeza, lakini huku unarejea kila siku peji nne, sawa? Kwa unahifadhi, unafanya muraja, peji zako ni nne tu kwa siku, huku unahifadhi peji yako moja, unaongeza kila siku. Fa idha hafidhta asharata ajza, ukishahifadhi sasa juzuu 10, alqismu alawwal min surati an-nas ila surati al-ankabut, nimeanza an-nas mpaka Ankabut. Fatawaqaf shahran kamila, komea hapo, simama mwezi mzima usiongeze kitu, mwezi mzima usiongeze kitu, pumzika kwanza. Unapumzika kufanya nini? Limurajaatiha, ili uzirejee zile juzuu zako 10 mwezi mzima. Kulla yaumin turaji'u fihi thamaniyata awjuh, kila siku moja warejea peji ngapi? Nane. Sasa kuna presha na mtu, nakaa narejea, narejea kila siku narejea. Kuhifadhi chingine chochote huongezi. Nasema alhamdulillah, hatua ya kwanza kwa qismu al-awwal nimekamilisha juzuu zangu 10. Unazirakiz mwezi mzima, mwezi mzima. Baada shahrin min almurajaa akmil baqiyat alhifdh, baada ya mwezi mmoja sasa wa murajaa kamilisha hifdhi iliyobakia. Narejea tena, kuna kusema kwamba alhamdulillah nimeshaitqani hapa, lakini mwezi hujakamilika. Acha, usiongeze, kuna haraka yani. Ukifa katika njia ya kuhifadhi si kheri, hujachelewa, hujaghafilika. Sawa, acha kuongeza, bakia na zile zile juzuu zako. Baada shahri min almurajaa akmil baqiyat alhifdh, baada ya mwezi wa murajaa anza kuhifadhi baki ya hifdhi yako. Wajhan au wajhaini hasbi alqudra, peji moja au peji mbili kwa ile uwezo wako. Waraji' thamaniyata awjuh min alqism alawwal, lakini usisahau kufanya murajaa wa peji nane katika juzuu 10 za mwanzo, min surati Nas ila surati Al-Ankabut. Kwa hiyo hapo ushaongeza sasa mzigo wa kufanya murajaa wa ile juzuu ulionayo na hifadhi ambayo kwa siku ni peji ngapi? Nne. Na kuna murajaa wa juzuu 10 za mwanzo ambao ni peji ngapi? Nane. Kuna hatua ngapi sasa? Tatu. Kuna hatua ya kuhifadhi juzuu 10 za pili kwa kila siku peji moja, ambayo juzuu hii ya pili nikishachukua sehemu atakuwa nifanye murajaa kila siku peji nne, na kadhalika kuna peji nane za juzuu 10 za mwanzo, kwa sababu wewe ndio katika njia na unakwenda kazini, si ndio? Na nikasema sasa utaangalia utalala saa ngapi na utaamka saa ngapi. Haya mambo ili yawezekane, maanake wewe saa 9 ya usiku iwe ni muda unaotumia kwa ajili ya moja au mawili kati ya haya matatu, ima kufanya muraja wa qismu al-awwal na muraja wa kile qismu kipya, kisha muda mwingine unaotafuta kufanya ziada ya peji moja kwa siku. Sema mke usiku, ndio Si form 4 ulikesha wewe upate cheti division 1, si ulipoambiwa UE tayari ukakesha na ukaja hapa darasani ukaniomba ruhusa, ustadhi, UE shafika, naomba ruhusa. Sitaji majina tu basi, ukasema tunakwenda kuzima moto. Sasa Qur'an haitakiwi kuzima moto. Hii Qur'ani maana unapandisha mbegu, unaanza kuitilia maji kidogo kidogo mpaka inamea. Sawa. Haya, waraji thamaniyata awjuh, marejea peji 8 min alqismi alawwal min surati an-nas ila surati al-ankabut hatta tahfadha alqisma athani min alquran min surati al-qasas ila surati Yunus. Idha hafidhta alqisma athani, ukishahifadhi kismu cha pili, fatawaqaf an alhifdhi muddatan, simama kuhifadhi kwa muda iko ni ule ule mwezi mmoja, bimurajaati 20 juz'a, ili urejee juzuu ngapi? 20. Na ukijihisi unahitajia miezi miwili, hifadhi, fanya muraja wa miezi miwili ili juzuu 20 zikae sawa. Min surati an-nas ila surati Yunus kulla yawmin turaji' fihi thamaniyata awjuh, kila siku. Idha madha shahrani, itakapopita miezi miwili ala murajaa ya murajaa, fabda fi hifdhi alqismi athalith, anza kuhifadhi kismu cha tatu. Kwa hapo sasa, mpaka hapo ikifika juzu 20 tayari ushafungukiwa, ile uwezo wa kuhifadhi ushaongezeka, kwa sababu jambo la kuhifadhi an-nafsu bita'awud, ilivyo hifadhi ya Qur'ani, unavyoanza sivyo unavyoendelea. Kila ukienda mbele jambo linakuwa jepesi zaidi, maka unakuwa una uwezo mkubwa wa kuweza kuhifadhi kitu mara moja kuliko pale ulipokuwa unaanza, sababu akili yako ilikuwa haijazoea, nafsi yako haijazoea hicho kitu. Lakini kila ukihifadhi kwa muda wa kuhifadhi ile aya yenyewe unakuwa ni muda mfupi, yani kukaa ile aya kitu kwanza muda mfupi ili kuifanyia muraja mara 20, unachukua muda mfupi tu kwa sababu ya, na kadhalika hata spidi ya kusoma pia inakuwa walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, unakuwa wepesi sasa, wepesi wa kuweza kufanya muraja, wepesi wa kuweza kufanya muraja. Min surati at-Tauba ila surati al-Baqara kulla yawmin wajhan au wajhayn hasabi al-qudra, kila siku peji moja au mbili kwa kiwango chako. Waturaji'u thamaniyata awjuh min surati an-Nas ila surati Yunus, na unafanya murajaa wa peji 8 kila kawaida yako kwa kila siku ya kuanzia Nasi mpaka Yunus, hata tantahiya min hifdhi al-Qur'ani kamila, mpaka umehifadhi Qur'ani yote. Kwa kuna atakayechukua mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, miaka miwili, miaka mitano, lakini kahifadhi na yeye. Umehifadhi Qur'ani miaka mingapi? Miaka 10. Lakini si nimehifadhi? Wewe si hujahifadhi? Mimi na wewe sio sawa. Walaisa dhakaru kal untha. Sababu kuhifadhi na ujana dume, takuja mwanamume basi kuhifadhi na ujana dume, au sio? Sisemi kama kutokuhifadhi na ujana jike, nakusudia kwamba kuhifadhi kunataka nini? Majuhudat, yani lazima ujipinde kiasi fulani, kuna baadhi ya mambo waache, lakini baadaye unakuja unafurahia kile ambacho umekihifadhi. Idha intahaita min hifdhi alqur'ani kamila, ikiwa umekuwa umekwisha maliza kuhifadhi Qur'ani yote, faraji alqisma alawwal hifdha min surati an-nas ila surati al-ankabut bimufradiha muddata shahr, irejee suratu an-nas mpaka Ankabut, ile kismu cha kwanza peke yake muda wa mwezi mzima. Kila yaumi nisfi juz'in, kila siku nusu juzuu, kila siku nusu juzuu, kila siku nusu juzuu. Kwa maana kwamba ikiwa ni mwezi mzima nusu juzuu, juzuu siku ngapi? 10. Utamaliza juzuu Kwa nusu, kwa siku nusu juzuu, siku 20, au sio? Intaqil ba'da dhalika ila muraja'ati al-asharati al-ajza'i al-wusta hifdha, nenda katika baada ya hapo kufanya muraja juzuu ya katikati, yani zile 10 za pili. Sasa 10 za pili zihifadhi sasa zile, sawa, kuanzia Qasas mpaka Yunus.
Min surati al-Qasas ila Yunus muddata shahr, kulla yawmin nisfa juz'in, wa turaji' ma'aha kulla yawmin hifdha thamaniya awjuh min qismi al-awwal. Lakini kumbuka, pamoja na kwamba unafanya murajaa wa nusu juzuu ya juzuu ya 10 za pili, usisahau kutenga muda wa kufanya murajaa wa peji 8 ya juzuu ile 10 za mwanzo. Lakini sasa hivi huna mzigo tena kuongeza, sababu ushakamilisha, kwa ushapunguza kazi moja ile ya kuongeza zile peji, sababu ushahifadhi tayari. Kwa unasoma nusu juzuu ambao ni karatasi 5, si ndio? Kwa peji 10, lakini unasoma peji 8 ya kismu cha kwanza, min surati an-Nas ila surati al-Ankabut. Intaqil ila murajaati al-qism ath-thalith min surati at-Tauba ila surati al-Baqara مدة شهر، كل يوم نصف جزء مع جزء واحد من سورة الناس إلى سورة يونس. Sasa umepea, sasa umekwisha kupea. Unafanya murajaa wa qismu juzuu ya tatu, kumi la tatu, ambao ni kuanzia suratu at-Tauba ila surati al-Baqara kwa siku nusu juzuu, lakini unatenga muda wa kusoma juzuu moja kamili katika sura kismu cha kwanza minan nas ila al-Ankabut, kwa siku unasoma kamili juzuu. Hii itakuwa ni wajibu wa kufanya murajaa katika kuhifadhi. Naam, naomba niwaulize kwa siku moja, yani juzuu moja ina karatasi takriban 10. Karatasi 10 maana ni peji ngapi? 20. Na wewe unahifadhi kwa siku peji, kwa ndani ya siku 20 umeshahifadhi, ndani ya siku 20 umehifadhi juzuu moja umehifadhi ndani ya siku 20. Lakini hii ikiwa hutaghibu, utaruka. Ikiwa utaruka utakuwa mtihani. Kuna out tunatoka tunaenda pwani, basi leo na ghairisha. Panga muda ambao unahisi huo hautakuwa umeingiliana na mambo mengine. Mathalan, kuna muda baada ya swala ya alfajiri kama tutakavyoeleza mwenyewe mbeleni. Kuna muda baada ya swala ya alasiri, sawa, kwa ajili ya kuhifadhi. Kuna muda wa usiku saa 9, ukiona saa 9 itoshe, amka saa 8. Mimi nimesema siku moja hapo, ilikuwa ni hapa. Haya mambo kusema tuna masaa 6, sio tuna masaa mangapi, mambo yao. Binadamu ana masaa 8, sio masaa 6, haya mambo yao. Kila unachoona ukiswali ukilala kidogo tu, sawa, unachoona ukilala kidogo tu. Tukatoa mfano wa Imam Bukhari rahimahullah ta'ala, kama atazingatiwa na kuhesabiwa muda anaolala masaa machache sana, masaa machache sana. Fanafsu bita'awud, nafsi ukizoesha ndivyo inavyozoea. Ukizoesha saa 8 iamke nafsi, saa 8 saa 9 iamke, kwa muda wa mwezi mmoja miezi miwili inazoea hivyo hivyo. Kwa jitahidi katika hili. Naam. Kaifa uraji'u alqur'ana kamilan idha intahaytu min hadhihi almuraja'a, vipi nitafanya murajaa wa Qur'ani kamili ikiwa nitamaliza aina hii ya murajaa ambao nimekwenda nayo kwa muda wa kipindi kwa juzu zote ambazo zihifadhi. Ibda bimurajaati alqur'ani kamila, anza kufanya murajaa Qur'ani kamili. Waj'al tariqataka fi, najalia njia yako katika murajaa huu wa Qur'ani, an taqra juz'aini, kusoma juzuu mbili, tukarriruhuma thalatha marratin fil yawm, unazirejea mara tatu kwa siku.